Ndugu mkulima, huu ni mwongozo wa Kiswahili katika kuunganisha mashine hii ya mini power tiller. Hapa tumechagua vitu vichache ambavyo ni muhimu na tutaweka video zingine za Kimombo na lugha zingine za dunia ambazo utazitumia kuangalia picha kuona mtiririko wote wa kufunga. Hapa tumegusia vitu muhimu. Nashukuru.
把这几个螺丝扭出来，然后安装上这个支撑架子，然后再把这个
Kipengele cha kwanza ni kuunganisha mikono, na kule chini unaona kuna mguu. Kwa hiyo kwanza unaunganisha mguu, unasimamisha mashine kidedea, alafu tunaunganisha mkono.
拆开，上。这个孔可以随意调节，这个叫个人的高低来调节。
Kama unavyoona hapa kuna mashimo mengi. Sasa uchague lipi, hii itategemea na urefu wa mikono wa mtumiaji. Mtumiaji akiwa mrefu, basi ataweka katika engo ambayo itamfanya yeye afanye kazi kwa ufanisi. Kama mtu ana mikono mifupi au mtu ana urefu mfupi, ataweza kufanya hiyo marekebisho ili afanye kazi kwa ufanisi.
然后把这几个螺丝扭紧，安装好之后，直接就这里公母缝来对接插上去就行。油门拉线往这里
Kama unavyoona huo waya wa accelerator, hicho kichwa ni lazima kiingie kwenye hicho kimfereji cha hapo ndani. Alafu fanya majaribio kuhakikisha kwamba waya wa accelerator unaendana na accelerator yako. Ukiweka kiwango cha juu huku inakuwa umemezwa ndani ya huo mdomo. Ukiweka kiwango cha chini waya unakuwa umetoka wote kutoka katika huo mdomo. Hii ni air filter. Mashine yetu ina air filter mbili. Kuna air filter hapa ya ndani na kuna air filter ya nje hiyo ambayo inaelekea juu. Sasa angalia kama hiyo air filter ya ndani hapo, kile kiforonya chake cha ndani kipo. Kama hakipo unakiingiza. Otherwise funga air filter ya nje. Unganisha air filter ya nje.
扭紧，然后这个油这里加汽油，不要加的太满，加到这个位置就可以了。机油。
Ya kwanza ni petroli. Ili dumu bwana linachukua kama mililita 650. Sasa usiweke kama hivyo, weka tu kama mililita 400 au mililita 500 zinatosha za petroli namba 93 au pure zaidi.
这是加4星的美孚汽油，机油加到1/3，就是把这个油标耙子能碰到1/3就可以了。
Kumbuka kwamba hii mashine inatumia oil, engine oil. Kwa hiyo na engine oil haiweki pamoja na petroli, ina sehemu yake pekee hapa chini. Kwa hiyo tunashauriwa tuweke kama mililita 70 tu, au ukishaweka hayo mafuta yako ukiingiza hicho kipimo unaona ipo katikati ya kiwango cha juu na kiwango cha chini. Lakini sisi tuna suggest kwa kuanzia uanze na mililita 70, 70, 75, no more.
不要加的太满。小气泡，化油器这里有个小气泡，要把这里面的空气给排掉。排掉之后，按
Sasa tunataka mafuta, tunataka ile nani petroli ile ije kwenye kabuleta. Kwa hiyo hapa kuna kitufe Kitufe kinachoonyesha mafuta, unakibonyeza hicho kuvuta mafuta kutoka kwenye tanki kuja kwenye mirija kwenda kwenye kabuleta. Hakikisha katika hicho kitufe na katika hiyo mirija hakuna hewa, kumejaa mafuta, petroli.
看一下这个开关是不是在这个 F 的位置，这个位置 是正确的。
Washa mashine yako sasa, weka on,
然后按 上小风门，把风门关掉。
kwa sababu mashine inapokuwa ya baridi, unapoanza kazi asubuhi, kwa kawaida inahitaji kupasha moto. Kwa hiyo kwanza unafunga choke. Choke ni kidirisha cha hewa, unakifunga kwanza,
关掉之后就可以启动。听到声音之后，把 风门 拉 回去，可以到关开起来。
unavuta mara mbili, mara tatu, mara nne mpaka usikie ile sauti, alafu unafungua kidirisha choke, and then ndio unawasha kikweli kweli. Nashukuru.